Amen. Hallelujah. Ndoto ni ulimwengu wa kinabii. Maana ya kuota ndoto ni nini? Nilisema kwamba ndoto hufunua kitu kinachoendelea na kitu kitakachoendelea. Ndoto hufunua hali ya kiroho ya kitu kinachoendelea. Biblia inasema kwa huduma yoyote ambayo ni ya kinabii lazima iwasaidie watu katika ulimwengu wa ndoto. Mtu anaishi akiwa ni roho. Ndio maana lazima tutulie mkazo, kwa sababu roho inakutana na ulimwengu wa roho mtu anapokuwa amelala usingizi. Yesu aliongea mambo mazito akasema, watu walipolala adui akaja akapanda magugu. Ndoto zinakuja wakati mtu amelala usingizi. Usingizi ni hali ya mwili kuwa katika hali ya pumziko, kama umekufa ukiwa hai, ili roho ipate nafasi. Kwa roho inapata nafasi ya kukutana na ulimwengu wa roho kwenye usingizi. Ule ulimwengu wa roho katika usingizi unaitwa ndoto. Na Biblia inaonyesha ya kwamba ndoto ziliamua maisha ya watu na matokeo mbalimbali. Ndoto zilileta mwelekeo, lakini mara nyingine ndoto zilileta maonyo, lakini mara nyingine ndoto zilionyesha mtu amezaliwa kufanya nini, kama Yusufu alivyoota ndoto ya kwamba atakuwa mtawala. Ndoto zilileta faraja ya kwamba kuna jambo halitakuwa kama linavyotazama. Leo hii tunapotaka tukusaidie kwa kina, lazima tushughulike na ulimwengu wa roho. Waefeso 1:3 Biblia inasema ametubarikia baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kwa ndoto ni sehemu ya ulimwengu wa roho katika maisha yako. Lazima ujue ndoto ni sehemu ya ulimwengu wa roho katika maisha yako. Tuanze kwa kusoma hili andiko. Biblia inasema hivi, akiwepo nabii. Katika Hesabu 12 mstari wa 6 anasema nitasema naye katika ndoto. Akiwepo nabii, Mungu atasema naye katika ndoto. Kumbe ndoto sio tu mauchovu, madude fulani. Ndoto sio maluelue ya picha fulani ukiwa umelala. Ndoto inaonyesha kwamba roho fulani inaweza ikasema na wewe katika ndoto. Ndoto inaonyesha kwamba roho ya shetani au roho ya Mungu inaweza ikasema na wewe. Mtu mwenye kipawa cha unabii, Mungu anasema kesi za nchi au za watu binafsi au za kanisa au za siasa kwenye ndoto. Anaweza akasema mwelekeo, maonyo kwenye ndoto. Hebu tuangalie katika Daniel. Angalia katika Daniel 2 mstari wa 45. Daniel 2 mstari wa 45. Soma Daniel 2 mstari wa 45. Ulimwengu wa ndoto ni wa muhimu sana kwenye nyakati hizi za mwisho. Kumbuka hiki kizazi cha nyakati za mwisho chote ni cha kinabii. Hata ambako wengine wanasema hili sio kanisa la kinabii, lakini kama wanamwamini Yesu Kristo, anasema nyakati za mwisho atamwaga roho wake, watu wote wenye mwili watanena kwa lugha, watajaza nguvu za Roho, na anasema wataota ndoto na wataona maono. Wataota ndoto. Sasa kwa nini waote ndoto kama hazina msaada kwenye maisha yao, kama hazina baraka kwenye maisha yao, kama hazina mafanikio za nini? Mungu haleti kitu chochote pasipo faida. Kumbuka anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Maana yake kuna vitu vimefichwa kwenye ndoto Ambavyo kama mtu angevijua maisha yake angebadilika. Sasa leo naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna neema ya ajabu unapoanza kupata roho ya ufunuo na hekima kwa habari ya ndoto. Watu wote waliokuwa na spirit of excellence, wote waliokuwa na roho ya ubora walisaidia nchi zingine, mpaka kusaidia nchi zingine na za kwao. Kama Yusufu alisaidia Misri, kipindi kile Misri inatawala ulimwengu, aliweza kuisaidia kwa njia ya ndoto mpaka akawa waziri mkuu. Tunaona vivyo hivyo Daniel alisaidia nchi ya Ukaldayo. Kule Babel aliwasaidia na wana Israeli kwa sababu ya kujua ulimwengu wa ndoto. Leo hii Mungu anataka kanisa lijue ulimwengu wa ndoto kuliko wanajimu na wasoma nyota. Lazima tujue huu ulimwengu wa ndoto kwa kina. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi tukawa msaada kwenye jamii pasipo kujua ulimwengu wa roho unaohusika na ndoto. Haya ni maarifa ambayo anasema ni zawadi kwetu kwa ajili ya mafanikio nyakati za mwisho. Upako wa Omega, upako wa nyakati za mwisho unahusika na kufunua ndoto imebeba nini, ndoto inataka nini, ndoto ichukuliweje ili mtu asiingie kwenye hatari fulani au mtu aingie kwenye mafanikio fulani. Kumbuka Mungu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi, sio tu alikuokoa kwenye dhambi, anaendelea kukuokoa kila siku kwenye maisha na matukio yanayoendelea. Kwa sehemu mojawapo anayotoa wokovu ni pamoja na sehemu ya ndoto. Lakini wokovu wake unavyokuja ni kama mwingine leo ambavyo hauoni wokovu anapoambiwa habari za Yesu kwa sababu macho yake yamefungwa. Ndivyo ambavyo unaweza ukafungwa macho ulimwengu wa roho usione ndoto ambayo ingekuokoa kwa namna fulani, kwenye hali fulani, kwenye mazingira yanayokuja au yaliyopo. Sema haleluya. Soma hiyo Daniel 2:45. Daniel 2.
Danieli 2:45, neno la Bwana linasema,
Ndio. Weka mic vizuri. Aha.
na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi
Jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, ndio
ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma
lilivunja vunja kile chuma na ishara na ule udongo.
na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme
Aha. Ndio. Mungu mkuu amemjulisha mfalme, sio mpadri wala mchungaji. Kwa Mungu anaweza akajulisha mpaka wafalme kwa njia ya ndoto. Aha.
mambo yatakayokuwa baadaye.
Mambo yatakayokuwa baadaye. Kumbuka kuna kitu kinaweza kikawa kinakuja. Mungu atataka ubadilishe jinsi ulivyo sasa ili usikutane na kile kitu. Au kama utakutana nacho kisije kikaja kwenye mazingira ya kukuangamiza. Ni sawa na mtu ambaye anakuja kuletewa gari. Kama ataletewa gari, hata kama ni la baraka, kama hajajifunza akiliendesha litamwangamiza. Kwa Mungu anapotahadharisha mambo mapema. Ukisoma maandiko matakatifu yanasemaje? Yanasema hivi katika Isaya 45:11 b, anasema niulize habari ya mambo yajayo. Kwa nini Mungu anataarifu mambo yajayo? Kwa sababu mwanadamu huwa ana tabia ya kwenda vile vile asipojua kuna kitu kinahitaji mabadiliko. Mungu analeta repentant heart, analeta moyo wa toba, moyo wa kubadilika. Ana change mindset yako ili uchange your action. Anabadili mtazamo wako ili ubadili matendo yako kwa ajili ya mazingira yanayokuja. Vitu vingi vinapangwa ulimwengu wa roho ambavyo sisi hatujajua. Neema ya Mungu inakuja, andika, kwa njia ya ndoto kutujulisha ya kwamba kuna kifo kimepangwa, kuna kuuawa kwa huduma yako kumeshapangwa, kuna mafanikio yamepangwa, kuna watu wanakujadili vizuri kwamba uajiliwe. Sasa Mungu analeta ndoto, unajiona huko kwenye ofisi fulani, anataka uiombee ile ndoto ili shetani anayeona ile mipango mizuri asije akazuia. Kwa anasema akamjulisha mfalme mambo yajayo. Akamjulisha mfalme mambo yajayo. Muhimu sana. Wewe kama mwana wa kinabii, wewe kama mtu wa ulimwengu wa unabii, Lazima ujue siri ambayo wachawi wamefanya watu wapuuzie kuhusu ndoto. Hakuna mtu unaongea tena hata asiyemjua Mungu anayeweza kuangamia pasipo Mungu kumtahadharisha, pasipo Mungu kumpa tahadhari. Tunaona kabisa wazi katika Biblia hata mke wa Pilato, Mungu hakutaka Pilato aingilie kesi ya Yesu au aachie Wayahudi waliokuwa wameamua kumuua Yesu. Ukisoma katika Mathayo 27:19, Mathayo 27:19, Biblia inasema, akasema nimeteswa mengi leo katika ndoto. Huyu mtu ni mwenye haki. Mke wa Pilato aliteswa na Mungu katika ndoto ili amshawishi mume wake akae mbali na kesi ya Yesu. Kwa huyu ni mtu hajaokoka, hajabatizwa, hata mpagani Mungu anaweza kusema naye jambo la tahadhari katika ndoto. Sasa huwezi ukadharau ndoto. Ndoto ni ulimwengu unaofunuliwa kuonyesha hali iliyopo na inayokuja itakuwaje, na mara nyingine inabeba mafumbo nini ufanye. Ndio maana nabii ni mtu mwenye kipawa mojawapo cha kufunua. Yusufu alikuwa nabii kwa sababu ya neema ya kufunua mafumbo na mafundo ya ndoto ambazo watu walikuwa nazo. Danieli mwenyewe alikuwa nabii kwa sababu ya neema ya ufunuo. Tunaposema wewe ni kizazi cha kinabii, manake una neema ya kufunua. Na ufunuo huu utabezi na wewe kulijua neno. Kwa ni muhimu sana ukakaa unisikilize. Neno kadri utakavyolijua, ndoto hazitakuwa na shida jinsi ya ufunuo. Ukiona nyoka utajua ina maana gani. Ukiona vinyesi utajua ina maana gani. Ukiona unaporomoka au unapanda mlima kwa shida utajua ina maana gani. Sasa kazi ya sisi ni kukufunulia upate kuelewa na maandiko, kama anavyosema katika Luka 24:45, Yesu akawafunulia wapate kuelewa na maandiko. Maandiko unaweza ukayaona ila usione tafsiri ya ndoto iko wapi. Sasa neno la Mungu linapofunuliwa unaanza kupata, okay, pale ilikuwa inamaanisha hivi na nichukue hatua gani? Ujumbe wa ndoto huyu ni nini na tafsiri yake ni nini? Pokea neema katika jina la Yesu Kristo ya roho ya ufunuo kukaa juu yako, uanze kufaidika na taarifa zinazokuja kwa njia ya ndoto kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kujua hii ndoto ni ya kichawi, hii ni ya Bwana. Pokea neema ya kujua hii ndoto ni ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea neema ya kinabii katika jina la Yesu Kristo. Kwa tunaona kabisa hata wapagani wanaota ndoto, hata wasiomjua Mungu, hata wasiosali wanaota ndoto.
Amen.
Ndoto ni za muhimu sana. Huyu ni mke wa Pilato, anaona ndoto kwamba asimsulubishe Yesu, mme wake asimsulubishe Yesu. Pokea neema ya wabaya hata ambao hawajaokoka, waote ndoto wasikutese kwa jina la Yesu.
Amen.
Waote ndoto wakuachie mali zako, wakuachie familia yako. Bwana akapeleka utisho na mateso kama alivyosema mke wa Pilato, nimeteswa mengi katika ndoto.
Amen.
Kwa wakateswe wanaoleta mabaya kwenye maisha katika ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako ambao alikuwa nao Yesu in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tunaendelea kusogea. Mungu anaweza kusema na wewe katika ndoto. Hebu angalia andiko hili litakusaidia. Angalia andiko hili litakusaidia. Katika Mwanzo 46 mstari wa pili. Naomba usome Mwanzo 46 mstari wa pili. Mungu anasema na watu katika ndoto. Ni muhimu sana ukajua Mungu anasemaga. Mungu ni wa huruma sana. Matukio yanayopangwa kimbingu na kishetani, yanayopangwa mbinguni na yanayopangwa kuzimu, Mungu anayajua yote, yawe mazuri yawe mabaya, mara zote atakudokeza, mara zote atakufahamisha. Na hii ndiyo kazi ya Roho wa Mungu duniani, Kwamba atatupasha habari.
Mwanzo 46 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku.
Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku.
Akasema,
Amen. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku. Mungu anaweza akasema na maisha yako ya ndoa, maisha yako ya utumishi katika ndoto ya usiku. Sasa ukiona hapo ni muhimu sana ukajua shetani hapendi uvijue vitu vitakavyokutoa kwenye maangamizi. Hapendi uvijue vitu ambavyo vitakusaidia, utasaidika. Kwa anaweka uzito. Naomba ufungue masikio kama anavyosema Isaya 50 mstari wa 5, masikio yako yazibuke leo unisikilize. Kuna kitu utaanza ufanikiwe. Neema ya kinabii ni kwa ajili ya mafanikio. Utaanza ufanikiwa, kufanikiwa kutoka kwenye matatizo, kufanikiwa kuingia kwenye mafanikio. Utaanza ufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema haleluya. Sogea katika maandiko matakatifu, nenda Ayubu. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 15. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 15.
Ayubu 33 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ndio. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
naam hata mara ya pili,
So mtu anasema Mungu haongei na mimi. Sikiliza, lakini maandiko matakatifu anasema kwa kuwa Mungu hunena.
naam hata mara ya pili,
Hata mara ya pili Mungu ananena. Kwa njia gani? Endelea.
ajapokuwa mtu hajali,
Ajapokuwa mtu hajali kwa sababu hajui Mungu ananena
katika ndoto,
katika ndoto, katika ndoto.
katika maono ya usiku,
Katika maono ya usiku haya ambayo ni ndoto.
usingizi mzito
Usingizi mzito unapomjilia mtu
uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, kitandani.
katika usingizi huo kitandani. Pokea neema ya lango la ndoto lako liwe sehemu ya wewe kujali na kuchukua taarifa ya kwamba Mungu anasema na maisha yako.
Amen.
Biashara ingekuwa imepanda kama ungeielewa ndoto fulani.
Amen.
Ndoto ingekuwa imerejea kama ungeielewa ndoto fulani.
Amen.
Huduma ingekuwa imekuwa kama ungeelewa ndoto fulani.
Amen.
Kuna watu ambao wasingekufa kama ungeelewa zile ndoto.
Amen.
Kuna mazingira mengi yametokea na yametupata kwa sababu watu wanaangamizwa, sio kwa sababu hakuna msaada. Biblia inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa yako maarifa ya kimungu katika ndoto. Lakini leo pokea neema kwa sababu maarifa ya Mungu yako kwao wamchao. Wewe unayemcha Mungu pokea maarifa, upate roho ya ufunuo na macho ya roho yatiwe nuru.
Amen.
Hutakuwa kwenye fumbo wala hautazisahau ndoto. Kwa nini kuna watu wanasahau hata ndoto wanazoota?
Amen.
Kwa sababu shetani anaondoa kabisa hali ya yeye kukumbuka ndoto, ni kama hajaota. Mwingine anasema sijaota ndoto, kumbe anaota, zinaondolewa ulimwengu wa roho. Maana shetani haibi fedha, anaiba kinacholeta fedha. Haibi mafanikio, anaiba kinacholeta mafanikio. Anajua ndoto zinaleta mafanikio, akiiba ndoto amekuibia mafanikio ambayo ungeyapata. Pokea neema ya mwizi kurudisha hali yako ya ndoto irudi na ukawa unazikumbuka na kuzifanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote. Wengi wanapopata ndoto wanaenda kuziongea kwa watu baada ya kuomba. Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Huwezi ukaiombea ndoto hata kama hujaielewa, Mungu asikupe neema ya kuelewa. Anaweza akakuelewesha kwa njia ya mazingira, anaweza akakuelewesha kwa njia ya tukio, anaweza akakuelewesha kwa njia ya andiko, anaweza kukuelewesha kwa njia ya rafiki mzuri wa kanisani anayemjua Mungu, anaweza akakuelewesha kwa njia ya neno analolifundisha nabii, ana uwezo wa kukuelewesha kwa njia ya neno la kinabii utakalolipewa. Ana uwezo wa kusema na wewe moja kwa moja kwa njia ya mawazo au kwa njia ya sauti ndogo inaitwa inward witness, ushuhuda wa ndani, au kwa njia ya kusikika inaitwa audible voice, sauti ya kusikika kabisa, akasema na wewe kwamba mwanangu, hii inamaanisha hivi, inamaanisha hivi. Kumbuka, ulimwengu wowote wenye thamani unafichwa. Kwa nini ndoto zinaficha? Zimebeba thamani. Madini yanapatikana kwa maficho sana. Watu wanahangaika kuyapata madini kwa sababu yamebeba thamani. Madini hayapatikani kama mawe tu juu juu mahali popote. Kwa nini? Kwa sababu yamebeba thamani. Kama ndoto maana yake imefichwa, maana yake imebeba thamani. Imebeba thamani labda ya taifa lote, au thamani ya ndoa yote, au thamani ya huduma yako yote. Hiyo ndoto inakuwa ina maficho, ina mafumbo. Sasa unapokuwa karibu na Mungu, unajua kabisa huwezi ukawa karibu na Mungu pasipo kumpenda. Ndio tunarudi katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari ule wa 9, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 anasema mambo ambayo masikio hayakusikia wala macho hayakuyaona, Mungu amewaandalia wale wampendao, amewaandalia wale wampendao, amewaandalia wale wampendao. Kwa unaanza kujulishwa vitu ambavyo wengine kwao ni fumbo. Pokea hiyo neema. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme.
Amen.
Leo hii umeletwa ni umejaliwa. Kile kitakachomwangamiza mwingine hautaangamia wewe.
Amen. Amen.
Kama ndoto inazuia kwenda hospitali, utapata maana yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ndoto imekuja kuzuia ajali, utapata maana yake katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ndoto imekuja kukuzuia usihusiane na mtu atakayekuua, utapata maana yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mlango wa kutoka kwenye jaribu kwa njia ya tafsiri.
Amen.
Sema haleluya. Anasema Mungu unena katika ndoto. Mungu unena katika ndoto. Nyakati hizi ndoto zitatumiwa sana na Mungu kwa sababu ni nyakati za mwisho kwa wapagani na walokole, kwa wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, wote Mungu atatumia, kwa sababu hapendi hata kifo cha mtu mbaya. Hapendi. Mungu hapendi kabisa kifo cha mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sasa tusogee tena. Sasa kama Mungu anasema katika ndoto, sema amen.
Amen.
Lengo ni nini? Kwa sababu Mungu ni mwema. Lengo la ndoto, Mungu sema na wewe katika ndoto, ni kukufanya hata wakati umekusudiwa na maadui mabaya, Mungu akuletee mema. Tunasema hakuna mwema kama Mungu. Kwa lengo la Mungu sema na wewe kwenye ndoto ni kuyaleta mema hata katikati ya mabaya. Lengo lingine tunasema Mungu ni msaada. Mungu kusema na wewe kwenye ndoto ni kuleta msaada wa aina fulani ambao usingeupata katika hali ya kawaida. Unaandika ninachokisema. Labda kuna kikao unakiona watu wamekaa kazini, usingeweza kuona wewe, labda wamekaa kwa siri, Mungu lakini anakuibia kwa njia ya ndoto. Unashangaa kuna watu na waona wamekaa kikao, wanaongea tena unawafahamu, wanaongea mabaya. Kwa Mungu anakudokeza kuleta ile taarifa ili uliombee jambo ambalo usingeweza kuliona, likakuja tu kuzaa matokeo mabaya kwenye maisha yako. Utakapoliombea atageuza lugha yao ikachafuka, wenyewe wakashindwa kuelewana, wakashindwa kutimiza makusudi yao mabaya. Kwa nini Mungu huwa analeta taarifa katika ndoto?
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pokea upako wa kinabii
Amen.
utakaokuja kukujulisha vitu hata ambavyo hujui vinaendelea juu ya maisha yako.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa ukisoma Mwanzo 20 mstari wa 3, akamjia Abimeleki katika ndoto. Mungu ana uwezo wa kukujia katika ndoto kwa sababu ni ulimwengu wa roho. Vivyo hivyo leo watu wamejiwa na roho za mauti katika ndoto. Watu wamejiwa na roho za kuachanisha ndoa zao katika ndoto. Watu wamejiwa na vikundi vya wachawi. Mtu anaona nyuki, kumbe ni kundi la wachawi katika ndoto. Mtu anaona nyoka wa aina mbalimbali, kumbe ni kundi la maajenti fulani katika ndoto. Leo hii wachawi wanavaa maumbo ya wanyama au wa ndege, au wanavaa maumbo ya mlima au maji. Unashangaa maji mengi sana unashindwa kupita, kumbe ni mchawi anafanya kitu katika ndoto. Sasa Mungu ana tabia ya kumsaidia mtu pale anapoelewa. Ukisoma Isaya 27:11 anasema watoto wasio na akili hata waonea huruma. Kwa lazima upate akili na mafunuo katika ndoto ili huruma za Mungu zije kukusaidia. Kile unachokipatia akili, anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa katika mambo yote ya ndoto pokea akili katika jina la Yesu Kristo la hai.
Amen.
Abimelech alijiwa na Mungu katika ndoto. Leo kinakujia kitu gani? Wengi wametembelewa na vitu vya ajabu katika ndoto. Usije ukapuuza ndoto. Mtu mmoja aliletewa chakula na shangazi yake kwenye ndoto. Akaambiwa tumbo hili litaendelea kuvimba na kuvimba mpaka utakufa. Alijua ni utani. Kuja kuamka akashangaa, baada ya wiki mbili ile hali imeanza. Tumbo likaanza kujaa na kujaa mpaka anakuja kufariki. Kumbe shangazi yake mchawi alimletea chakula katika ndoto ambacho kweli kitaathiri afya yake. Binti mmoja aliota ndoto. Aliota ndoto shemeji yake anamtoa kizazi. Anaambia unafanya nini? Natoa kizazi. Akasema hii ni ndoto tu. Akamwambia toa. Kuja kushangaa, anashangaa damu zimetapakaa kitandani, kizazi kiko nje. Wakamkimbiza hospitali. Dokta ambaye alikuwa anamtibu pale rufaa alikuwa ameokoka, akamwambia kwamba kesi hii ni ya kiroho, tukiichukulia kimwili sio. Nitarudisha hii kizazi, lakini lazima tunaporudisha uwe unaomba na mimi naomba. Otherwise unaweza hata ukafa. Nilipopata hizo habari nilishangaa sana. Unaweza ukaona kitu kinafanyika kwenye ndoto, kumbe ulikweli ulimwengu wa roho kinafanyika. Anasema katika Daniel 2:45, ndoto hii ni kweli. Anasema ndoto hii ni kweli. Ndoto aliyoiota Nebukadneza. Nebukadneza aliota ndoto, jiwe ambalo halijatengenezwa na mtu ambaye ni Kristo linakuja kupiga mamlaka zote za dunia, na ndicho Yesu alichokifanya sasa hivi. Kwa hata atakapoinuka mpinga Kristo, ile ndoto inaonyesha bado hataweza. Atajaribu tu utawala miaka 7 ya uovu wake, lakini atashushwa, atauawa kwa pumzi. Lakini hilo jiwe ndio lile jiwe kuu la pembeni ambalo Nebukadneza mfalme aliliona. Ndoto ni kweli na zinatimia kwa wakati. Zingine zinaweza zikachukua muda na zingine zinaweza zikachukua muda mfupi sana. Kuna masaa ya ndoto yanayoonyesha ndoto hii ukiota muda huu ni ya muda mrefu au ni ya muda mfupi. Hiyo nayo ni siri nyingine ambayo utaijua.